Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama nilivyosema hapo awali, moja ya sababu zilizotukutanisha hapa leo ni kukumbuka kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambacho kilitokea London, Uingereza tarehe kama ya leo mwaka 1999. Tangu wakati huo, kila mwaka ifikapo tarehe 14 Oktoba tunafanya maadhimisho haya. Tutafanya hivyo pia mwakani na ninaamini tutafanya hivyo kwa miaka mingi ijayo, kama si katika kipindi chote cha uhai wa taifa letu. Lakini Watanzania wenzangu, tujiulize, hivi ni kwa nini hasa tunamkumbuka Mwalimu Nyerere? Je, ni kwa sababu tu siku hii imetamkwa kwenye sheria au tuna sababu za msingi za kumkumbuka? Ingefaa tujiulize maswali hayo, kwa vile tusipojiuliza tutaendelea kuadhimisha siku hii kwa mazoea na hatimaye itapoteza umuhimu wake. Kwa sababu hiyo, kujiuliza maswali hayo na kupata majibu yake ni jambo la msingi sana. Lakini niseme tu, nijuavyo mimi ni kwamba siku hii iliamuliwa kuwa siku ya kitaifa ili kuwapa Watanzania fursa ya kujikumbusha mchango mkubwa na usiosahaulika uliotolewa na Mwalimu Nyerere katika nchi yetu. Na katika kujikumbusha huko, tujifunze na kutumia mafunzo tunayoyapata katika kusukuma mbele maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu viongozi na ndugu wananchi, nafahamu kuwa Watanzania wengi wanamfahamu na wamewahi kusikia habari za Mwalimu Nyerere. Baadhi walishiriki naye katika shughuli mbalimbali. Wengine walimuona wakati akiwa rais. Wapo pia waliomfahamu kupitia vitabu au simulizi mbalimbali. Hata hivyo, kwa kuzingatia umuhimu wa siku hii na kwa kuwa hii ni mara ya kwanza kushiriki kwenye maadhimisho haya tangu niwe rais, nimeona ni jambo jema kumzungumzia kidogo Mwalimu Nyerere. Hii ni kwa sababu sisi wenyewe, lakini hasa vijana na watoto wetu, wanahitaji kumfahamu vizuri mtu huyu tunayemkumbuka leo na pia kufahamu kwa nini tunafanya hivyo. Ndugu wa Tanzania, mabibi na mabwana,